Utakuwa ni mkavu tu, moyo haugawanyiki. Moyo ni lazima uzamishwe, vitu vya kimungu vikae ndani, vizame kwa wingi ndani. Vikikaa, ule mtiririko au bubujiko lile linalotokea si la kawaida, na linabadilisha mifumo yote iliyoko ndani. Kama kulikuwa na mifumo mibovu inaharibiwa, yani vitu vinakuwa renewed, vinahuishwa kwa upya, kwa upya, vile ambavyo tayari vilikuwa tayari ni tatizo kwako. Huzuni inaondoka kwa sababu ipo nguvu inaingia ndani, upo uwezo unaingia ndani kupitia kuabudu. Naomba nirudi tena. Nirudi tena. Dhabihu ya sifa, naomba unielewe. Wote ni mtiririko wa kuabudu. Naomba unielewe vizuri. Dhabihu ya sifa ni kitu tunachomtolea Mungu wakati hatujisikii kumsifu. Naomba unielewe. Kuna kutoa dhabihu, kuna dhabihu ya sifa. Kutoa dhabihu ni kutoa sadaka. Dhabihu hiyo tunamtolea Mungu. Lakini kuna kujidhabihu, maana yake unajitoa wewe kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna dhabihu ya sifa. Wewe wakati uko kwenye, nisikilize vizuri. Wewe ambaye uko kitandani, mtu anaumwa, yuko hoi, anamsifu Mungu, anasema pamoja na yote haijalishi. Wewe unabaki kwani Mungu na sifa zako na zinavuma ya kwamba wewe unabaki kwani Mungu na ninakuinua Mungu pamoja kwamba niko kitandani. Yaani dhabihu ya sifa unakiri, ni midomo inaungama, inakiri uwezo wa Mungu, inakiri sifa za Mungu hata kama yuko katika shida, hata kama yuko katika kufa. Yaani anasema hivi, pamoja na yote unabaki kwa Mungu. Nisikilize vizuri unapoelewa habari ya dhabihu ya sifa. Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Jamaa iliyobobea katika imani, haijalishi kwamba wewe anasema kwamba mimi mtumishi wako Bwana, mimi mbona ananiacha mimi naangamia? Hapana, anamuelewa Mungu vizuri. Anasema hivi, anasema kufa ni Kristo. Anasema kufa ni faida kwa maana atamwona Mungu. Kuishi ni Kristo, ataenda kuzaa matunda zaidi. Sasa imani ya namna hiyo huwa ni nyakati tunazopita na tunapopitia pagumu. Napoongea hivi mchungaji, kuna wakati lazima ufike kwenye huzuni tu, unakuta yani unanyongea, unakuta yani kuna maeneo unakuta hayaendi. Yani unafika mahali kibinadamu nakata tamaa. Dhabihu ya sifa ndio inachukua nafasi yake mahali pale. Unatiwa nguvu kwa namna isiyo ya kawaida. Unaikiri imani, unakiri ushindi pamoja na kwamba mambo yameharibika huko. Maji yamemwagika, lakini unakiri ushindi kwamba bado upo uweza, ipo nguvu. Ya kwamba pamoja na yote yaliyotokea, lakini bado mimi nitamwona Mungu. Daudi anasema hivi, pasipo mwili huu bado atamwona Mungu. Kumbe mwili unatudanganya. Mwili unatudanganya. Tunajiona kwamba Mungu hatuwezi kumwona pasipo mwili. Pasipo mwili huu nafsi yangu, roho yake itamwona Mungu. Ya kwamba yeye anapomaliza kazi, ushindi anaona mbele yake. Huyo Paulo anasema hivi, wakati upanga unataka kutua, ameruhusiwa aseme maneno ya mwisho. Kuna mwingine angekuwa anatetemeka mpaka anajikojolea. Lakini yeye jamaa yule jasiri, giant wa imani, anakuambia hivi, mwendo nimeupiga katika utumishi wake. Anasema naichuchumilia taji niliyoandaliwa huko na mwenyewe. Katika mapito aliyopita duniani, katika utumishi aliyopita, anajua sasa ninaenda kuondoka. Na kuondoka kwake si kwamba yeye anaweza akasema alale kifo, yani aondoke kifo ambacho ni cha amani. Yule ni kamanda wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Makamanda wa vita huwa wanakufa kijasiri. Wanakufa kijasiri, hawafi kijingajinga, hakuna kitu kama hicho. Sema maneno ya mwisho, anazungumza maneno ya ushindi, ya kukiri ushindi kwamba mimi nimevipiga vita vya imani na ichuchumilia taji ili aweze kuipata anapoingia, anapomwona Mungu wake, ile taji ya utumishi aliyoifanya. Taji ya utumishi ambao anatuzwa kwa kazi aliyopewa kufanya, kuhubiri injili kwa mataifa. Nilikuwa nazungumzia dhabihu ya sifa. Nafikiri mnanielewa vizuri. Yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. Sio jina lake tu, yani inaoungama jina la Yesu. Midomo inaungama jina la Yesu wakati wa huzuni, wakati wa ugonjwa, wakati wa changamoto kwenye ndoa yake, wakati wowote ule anapopita kwenye magumu, bado jina lake linazidi kutukuzwa. Midomo inaungama kwamba Mungu umeniacha, Mungu sasa inakueje? Sisi si wanyonge, tutakufa kijasiri tukilikiri jina la Bwana wa majeshi, na taji yetu tunaiandalia kule juu mbinguni kwa ajili ya kazi ambayo tumeifanya, ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo basi tunamsifu Mungu kwa imani, tunamtolea Mungu kwa imani hata tukiwa katika mateso au huzuni. Ulishaona mtu anamtolea Mungu mpaka mnamuonea huruma? Mchungaji, kwani hujawahi kufika kwa shirika? Hana kitu, anakopa, alafu anatoa, anasema mchungaji. Kwa kuwa alikuwa hanijui, alisema. Nikampigia simu, nikamsalimia, nikasema mzee, mimi nimefika Arusha, na nilishampigia simu kabla, akasema ulikuwa unaabudu wapi? Kwa mchungaji wako? Yaani sina kumbukumbu. Anyway, haina shida, wewe njoo tu. Yaani moyoni nikasema hivi niende nisiende? Nikasema mimi nitaenda. Nitaenda. Nilivyofika kweli kaniona, hakunikumbuka. Tukaondoka, kanipokea na gari yake, tukaenda mpaka kwenye mji wake pale, tuseme kota za ni ambazo wanakaa watumishi ambao walikuwa ni walimu wa chuo cha Arusha Tech. Fika pale akanipokea, ni mgeni, hawanijui. Mimi naenda kikazi. Nisikize vizuri. Mule kwenye begi langu nimebeba uniform za kazini, maana kesho kuna kikao na inatakiwa nivae sare. Sasa hakunielewa, walikuwa hanijui. Nataka nielezee habari ya tafakari na mtu anapofika mahali na kumwabudu Mungu. Nataka nielezee habari ya chanzo hicho kisa cha huyo mama cha kumpa kitu cha kushangaza kabisa. Wakati nimefika pale wakanipokea, karibu sana, tukaongeaongea habari ya mchungaji na huku Kunduchi. Basi baadaye nikasema kesho nitaenda kazini, kuna 1 2 3, tutakuwa na kikao hapo, kuna conference tutakuwa nayo asubuhi. Kwa tukawa tunaongea kama kawaida pale. Sasa wakati naongea nikasema hivi, samahani kwa kuwa natoka hapa, sina sehemu nyingine ya kubadilishia nguo. Nitaomba nibadilishie nguo hapa. Nikibadilisha nguo, naomba gari yako initoe hapa kunipeleka pale, kwa maana ni mazingira tofauti. Huwezi ukavaa sare mtaani kule, watakao kuona watabaki wanakushangaa kwamba huyu ni nani au nini kimetokea kwa mtumishi yuko pale. Unaona, kwa unaweza ukazua taharuki. Nikamwambia kwa kuhifadhi ile nilikuwa naomba hifadhi. Sio kwamba ni mbali, kama kwa mguu natembea tu haraka tu nafika pale, lakini sasa naenda kubadilishia wapi? Sehemu ya kubadilishia mimi ni mgeni, siwezi. Mzee nani mchungaji kotini akasema mzee wa kanisa wala haina shida. Wewe hapo ni karibu sana hapo, utatembea tu kwa mguu. Hakunielewa. Nikajaribu kumweleza hakunielewa. Nikaambia sawa. Asubuhi nikaandaa nikasema naomba pasi, wakanipa. Nikanyosha nguo. Wakawa wanashangaa. Nyosha nguo zangu vizuri, nikavaa. Wakaniandalia chai. Nikakaa pale. Nimekaa pale, yule mama anaangalia mabega umjuu. Sasa akawa anajiuliza, alizamia, yani alizamia. Alikuwa hayupo katika ulimwengu wa kawaida. Naomba unielewe. Cha kwanza hicho tafakari. Tafakari, huyu mtumishi ameokoka. Alafu anamtumikia Mungu. Alafu yuko kwenye nafasi yake, anashangaa. Kwanza hakuona watumishi ambao kwenye nafasi hizo. Naona kama mimi nilikuwa wa kwanza kwake. Lakini ni wengi. Lakini kwake ilikuwa ni maajabu. Nimekaa pale na kunywa chai, anitazama usoni mwanzo mwisho. Yaani kama nikububujika ingeanza kububujika pale. Sijui uko nyuma nini kilichoendelea sijui. Nikanywa chai, nikafanya nini? Baada hapo nikamwambia naomba unisindikize mchungaji. Akasema sasa nimeelewa. Nikamwambia mchungaji, nilikuwa nakwambia hivyo kwa sababu wewe mimi siwezi kutoka na uniform hapa. Inabidi Unipakie kwenye gari nisogee mpaka hapo. Akasema hapo nimekuelewa. Kwa hilo sawa. Kanipeleka hadi kwenye conference. Yule mama nilivyorudi baadaye alinieleza jinsi alivyoshangaa na kuona ajabu. Ile sura ya kwanza sasa ya mapokezi ilibadilika. Ikawa ni sura tofauti, kulikuwa na uchangamfu sio wa kawaida. Tuliongea mambo ya Mungu, tukaongea mambo mengi, wakaniuliza mambo ya kazini, tukawa tunaongea, tukawa ni marafiki wakubwa sana. Yule mama akawa karibu zaidi zaidi, alipenda kunipeleza mambo mengi. Sasa ndio akanipa ushuhuda mmoja, akasema alienda mahali kuna baa zilikuwa tatu. Alipofika kule alitumia mamlaka kwamba hii baa naifunga, kaifunga, na kama hamtaki kumheshimu Mungu basi Mungu atashughulika na wamiliki wa baa. Katamka baa kwanza, baa pili, baa tatu. Akiwaita kwenye mkutano wa Injili wale walevi nani, watu ambao nani, watu wanabeza tu, wana nani tu, wanadharau tu walevi, wanatukana, wafanya nini. Yule mama alivyofunga zile kazi za uharibifu zile kwa imani, baada ya muda aliondoka mmoja, wamiliki wa baa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka watatu wote waliisha. Zile baa zilikufa, watu walikuwa wanaogopa sana, waliogopa, walitetemeka sana. Kipindi walipokuja wengine kuja kufungua zile baa, cha kwanza akija mtumishi wa Mungu pale ni kwamba ni lazima wabebe viti vile vya baa wapeleke kwenye eneo lile, kwamba hivi viti vitumike watu kukalia kama vitoshi. Na kipindi hicho baa hakuna nini kitakachoendelea. Walikuwa wanaogopa kwa sababu ya ile historia. Bwana Yesu asifiwe. Katika dhabihu ya sifa kuna eneo Mungu anatuheshimisha. Kuna eneo Mungu anajidhihirisha kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Ni kwa sababu ya kukiri, ni kwa sababu ya kuungama, yani kuliungama jina la Yesu mwenyewe, Yesu Kristo, ya kwamba wewe ni Mungu, wewe unaweza. Katika eneo hilo basi utaona kabisa Mungu anaanza kutenda kazi kwa namna ya tofauti sana. Kila jambo lina msingi wake. Hakuna jambo linaanza anza hivi hivi, hakuna. Kuna kitu imani, kuna kitu unapozungumza imani kimewekezwa ndani ya mtu. Kikiwekezwa ndani ya mtu ndicho kinachotamkwa na kukiri. Kama ndani umewekeza vitu vingine ambavyo tofauti na imani ya Kristo, ukawekeza vitu vya ajabu ajabu, huo moyo wako unakuwa umejaa mashaka, umejaa hofu. Yaani kila jambo likija unaogopa, unatetemeka, una panic. Mtu anakuja kuambia shida fulani, unajua kwamba kuna tatizo kubwa sana, kumbe hamna. Hata changamoto zinatokea miongoni mwa watumishi wa Mungu. Unakuta mshirika anakuja, unajua ana shida, kumbe mshirika amekuja kubariki, au mshirika amekuja labda ana jambo fulani ambalo ni zuri anakushirikisha. Siku moja mchungaji wangu Ruago nikaja nasema, baba nimekuja na shida. Sasa shida gani? Ametaharuki. Nikasema hamna shida mchungaji, ya kawaida tu. Basi baada nikamwambia mchungaji, mimi nimekuja kutia moyo. Songa mbele na utumishi. Mungu ndo anayejua kazi yako. Kazi yako inapata ijara. Simama imara. Alibaki anashangaa mchungaji, anapumua sasa kwamba sasa hapa kumbe ni shwari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika eneo hili dhabihu ya sifa ndio inayoimarisha mtu katika utumishi. Bila kujikinai mbele za Mungu, bila kuikataa nafsi yako, yani kuua nafsi, bila kuiua nafsi yako, ukakatale mambo ambayo yanaonekana na faida kwako. Yani usitangulize faida kwako. Tanguliza faida ya Mungu mbele, ya kwamba ninajikana nafsi yangu. Unajikataa uzuri wako kwamba hii mimi nina faida, kwa faida yangu mwili wangu nataka kurelax, nataka kunufaika, kufaidika. Nimetanguliza, yani zile tunasema interest za kwangu ndio ziko mbele. Nimetanguliza interest za Mungu zikawa mbele. Kitendo kile cha kufanya vile, kuna kitu kinafanyika sio cha kawaida. Sio jambo rahisi nafsi kuitanguliza kwamba hii nafsi sasa mimi naikataa kwa mambo ambayo yana faida, kwa mambo ya mwili na kwa mambo ambayo nafsi yangu inapenda. Sasa unainyima nafsi kwamba hiki kitu hakuna, hiki kitu ni kwa ajili ya Mungu. Sio jambo dogo. Hii ndio inayobadilisha kutoka kwenye hali ambayo ya unyonge ambayo mtu anakuwa nayo, anatoka mtu anasimama, Mungu anamuinua. Sio jambo ambalo linakuja kirahisi hivi hivi. Kuna maeneo ni lazima ujikatae kwa akili za kibinadamu na ufahamu wa kibinadamu. Yale ambayo yanapendeza katika familia ni kwamba ni lazima kuna mahali lazima familia ibaki nyuma. Wewe usonge na mbele, usonge mbele na Mungu. Sio kwamba tunaikataa familia au tunaitupa familia, hapana. Kuna interest za Mungu kwanza, alafu zinakuja, kwa sababu unapofanya hizi interest za Mungu, Mungu anashughulika na interest za familia.
Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sio swala ambalo lipo kinadharia, lipo kwa namna kabisa ya kiimani kabisa kwamba Mungu huwa anatenda. Umetanguliza mambo ya kwako, ya Mungu yako nyuma. Hata upige kelele, utaomba na kuomba, utausugua na kusugua. Mungu anaangalia kwamba umekaza kunipenda. Ndicho anachoangalia, umekaza kunipenda. Na kupenda, tunampenda Mungu na mali zetu. Tunampenda Mungu na vile ambavyo tayari muda wetu tunaotoa kwa ajili ya Mungu. Kumpenda Mungu sio jambo ambalo ni rahisi kwa akili tu ya kutamka kinadharia. Tunatoa muda wetu kwa ajili ya Mungu. Tunaacha mambo ambayo ni ya faida. Kuna wakati ndugu zetu au marafiki zetu wanatutafuta hatupati. Simu zinapigwa hakuoni. Yaani wanashangaa wewe tukikutafuta upokee simu. Niko kwenye utumishi kama ndio hivi. Yaani simu za watu sijapokea, hata mke wangu muda wenyewe hautoshi wa kuongea. Nimeongea naye kwa bahati jana. Asubuhi tumeamka saa 11, sio saa 10 huko. Tuko busy toka asubuhi. Hatujatulia. Ni kwa sababu ya kumpenda Mungu. Ni kwa sababu ya kukaza kumpenda Mungu. Tunapomwabudu Mungu, cha kwanza ni lazima ujikane mwenyewe. Unapojikana mwenyewe, Yesu anasema hivi, mtu akitaka kunifuata ni kwanza lazima ajikane mwenyewe, au bebe msalaba wake mwenyewe, kisha anifuate. Hakunaga mambo ya usanii kwamba tunakwenda tu tunakwenda kama bendera fata upepo. Ni lazima kuna mahali, lazima tutafakari, ni lazima tujue kwamba tunakokwenda ni wapi. Lazima tujue, tuulize maswali, tupate uhakika. Ukipata uhakika ndio unafuata. Wale wenzetu wakisikia watu wanapita huko nao wanafuata, nao wanapiga yani vibendera, wanaungana watu ambao hawajulikani. Mwisho wa siku kumbe hawajui tatizo limeanzia wapi na inaishia wapi. Kuna bwana mmoja anasema hivi, jamaa walipata tatizo. Walivyopata tatizo, mtu alifariki katikati yao. Wafanyeje namna kusafirisha hawezi. Hawana hela. Wakatengeneza wakafanya namna yote. Wakabeba ule mwili. Ule mwili unabebwa na watu wengi, sio mmoja. Sasa kawaida ya kibinadamu, yani kwa jamii ya Kiafrika, huwa tukiona msiba kila mmoja na lazima ungane ashiriki pale, apeleke mpaka hapa, na mwingine anapokea na apeleka hapa. Naomba unielewe vizuri. Wale watu walikuwa ni watu wachache, tufanyeje sisi hapa? Wakabeba ule mwili. Ule mwili wakati wanakwenda msiba, jamani msiba, tunaenda kuzika. Wanaenda kuzika, kaburi hamna, eti wanaenda mazishini. Na kwenye mazishi ni watu wanakuwa fanya nini? Watu ni lazima wasaidie, tuzike na sisi tushiriki tumzike mwenzetu. Kumbe watu aende kuzika wale jamaa. Wale wanataka watoe mzigo kwa watu wengine ili wao wasepe waondoke. Naomba unielewe ninachosema hiki. Sasa katika kutembea watu wamebeba, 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 wao wakawa wanatonyana taratibu, bwana tunaishia sasa, tunaondoka. Waachie wenyewe jamaa watabeba zigo lao wataenda nalo huko. Jamaa wakaongozana, wakatembea, wakaenda, wakaenda. Mwisho wa siku anauliza, jamani, hivi nani wanaohusika na msiba? Tunaenda, walifika kuulizana, tunazika wapi? Wanauliza, wewe hujui wanapozika? Mimi sijui. Wewe, mimi sijui. Wenye msiba ni nani? Wewe sijui. Hakuna mtu aliyesema, kwani wenye msiba hawa ni nani? Hamna. Wakafika mahali hawana ujanja wote, maana sasa ni watu wengi. Sasa jamani, sasa mzigo umetua hapa, tuna namna. Tukachimbe kaburi tuzike. Ile kundi la watu wengi likaenda likachimba kaburi kazika, na hakujua watu waliobeba ule msiba. Bwana Yesu asifiwe. Ninachomaanisha ni hiki, katika dunia hii kuna mikumbo ambao wewe ukienda tu na wewe unaungana naye umo miongoni kwenye jamii, uko kwenye jamii hii na wewe uko, uko huku na wewe uko, uko huko na huko, utakavyodondokea pua ndio utakapojua kwamba kuna haja ya kukaa na kutafakari kumjua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo lina maana yake. Tumekaza kumpenda Mungu. Tunahitaji kumtafuta Mungu kwa bidii. Cha kwanza katika kumtafuta Mungu ni lazima usalende. Ni lazima ujisalimishe nafsi kwamba Bwana, nimekubali wewe ni Mungu na kweli hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunasema kwamba ngoja nielezee vizuri katika kuabudu. Nikwambie tu kwamba baada ya kuelezea dhabihu ya sifa, dhabihu ya sifa ndio inayotusaidia. Nisikize vizuri.
Dhabihu ya sifa inatusaidia sisi kuvunja vifungo vya aina mbalimbali. Huwezi kuvunja vifungo bila imani na bila kujikataa. Kwa unapokuwa umejitoa kufa na kupona, mazingira yote unayokumbana nayo anasema yani liwalo na liwe. Katika eneo hili la kujikana nafsi na kuruhusu ile interest za Mungu zisonge mbele, wale mitume wale mwisho wao walifia imani, waliweka msingi kwa watakatifu. Sio kwamba Mungu alipenda kuwatesa, waliweka msingi ili sisi tutakaoipokea imani, yani mwisho, zama za mwisho hizi, tuweze kusimama katika imani, kwa maana kwamba wapo mashujaa walioishindania imani, walitengeneza msingi. Kufa kwao sio kufa kwa kazi ya Mungu. Kufa kwao ni kuweka msingi wa kazi ya Mungu kwa ajili ya kizazi kinachokuja au vizazi vinavyokuja, ambavyo sisi hapa hatujafikia mateso waliofikia wale jamaa mitume. Waliteswa, walikufa taratibu, walikatwa misumeno, waliulia, lakini waliendelea kulikiri jina la Mungu. Kiri jina la Mungu. Lakini tunapoona upande mwingine, tunaona watu walichapwa bakola hadharani, wakatupwa gerezani. Paulo na Barnaba. Yaani kutupwa gerezani, mtu mwingine anasema Bwana, kama ndio hivyo mimi sikutumikii kwa sababu umeniacha mimi nimeaibika. Sisi hatujaja kutafuta heshima katika utumishi huu. Tumekuja kumtafuta Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa kama mtu amekuja kutafuta heshima katika eneo hili la utumishi, huyo ni bora arudi nyuma, akajipange au akaangalia interest anazozitaka. Tuko mahali hapa kwa ajili ya makusudi au mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kile ambacho Mungu ametutuma. Kwa hatua ya kwanza, unapokwenda labda kumwabudu Mungu, unakutengenezea mazingira kwanza ya kujisalimisha kwa Mungu na kuipiga chini miungu mingine na kukataa interest zingine ambazo unazitaka, kutoa muda kwa ajili ya Mungu. Tendo la kuabudu lina intact. Sio swala ambalo tu ni kwamba unaamua tu nafsi yako inavyotaka. Hatuwezi kugeuka kurudi nyuma. Ni lazima tusonge mbele katika majeshi. Ni kwamba ni lazima usonge mbele, hamna kurudi nyuma. Kurudi nyuma unapigwa risasi kwa sababu unaonekana msaliti. Na ukirudi nyuma kwenye kazi ya Mungu na umezijua siri za Mungu, unatafuta balaa. Ni balaa kubwa. Kwa ndio maana tumejitoa. Tumejitoa kufanya kazi ya Mungu. Liwalo na liwe. Hatuna mchezo wala hatuna usanii kwenye kazi ya Mungu. Tunapozungumza, tunaposema habari ya mambo mengine ya kwamba tumesimama kumfuata Mwokozi, ni kweli tusimame kumfuata Mwokozi. Tusiwe ni watu wa kudandia dandia tu huko huku mara huko huku mara jamii, yani mara hivi mara hivi, kila sehemu huko, kwamba wewe ni mtu wa social. Social social nini? Unataka kuwa social kila mahali. Kwenye mambo ya Mungu, mambo ya social ni tofauti kabisa. Utavamia miamba mingine ya ajabu huko unaotaka kuyafanya. Hila za shetani ziko hivi. Shetani kila mahali unapotaka kucheza ameshaweka kamtego kake pale. Yaani kuna maeneo kila mahali unakuta watu hawako busy na Mungu, wako busy na vikoba. Nisikilize vizuri, sio vibaya vikoba, lakini kama unakuibia muda wa Mungu naye Mungu ameweka agano kwako, kuna mambo yatimiliki, hayatimii kwa ajili ya utumishi ambao Mungu anataka ameweka ndani yako. Kuna muda utakuwa unaupoteza na kuna hasara kubwa utakuja kuipata. Ndio maana sisi tunafanya hii kazi. Tunamjua yeye aliyetuchagua, tunamjua yeye aliyetuita katika utumishi huu. Kuna wakati interest za familia tunaziacha. Familia zinataka tuwapeleke bichi, tuwapeleke kwenye starehe, kwa sababu sio kwamba hela nakosa, hela ninayo, lakini utumishi uliotubana huu unabaki unaangalia, tunasema mke wangu, acha niafanye mapenzi ya Mungu. Tukipata muda tutaenda. Wakati mwingine Mungu ndo anakubana upate hata muda kabisa. Mwaka mzima hujanipeleka out. Mwaka mzima mimi hatujatoka kwenda mahali. Naambia tumshukuru Mungu, tupata nafasi tutaenda. Siku unapotamani umpeleke ndo siku huna hela. Siku ambayo umepata hela ndo umebana kwenye utumishi. Kwa yani hayo mambo interest zako ni lazima zinapotea wakati mwingine. Sio kwamba tunakandamiza familia zetu au taki zistarehe. Mtoto anasema baba, lini utanipeleka kule kuogelea? Lini? Yuko nyumbani huko. Ngambia kana mamako huko. Acha sisi tumtumikie Mungu. Ha, mambo haya huwezi ukatufanya wewe tukafika mahali tunakaa tunachanganyikiwa kwa akili ya mtoto tu. Mtoto akilia kwa mama, mama mane anachanganyikiwa kweli, mtoto huyu hujampeleka muda mrefu. Naambia wewe mpeleke mama yake, si una muda?
Acha sisi tufanye yale ambayo Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kujikinai, kujikataa kwenye mambo ambayo ni ya kwako, ambayo unaona kabisa ana faida, yaweke nyuma, umpate Mungu. Kumpata Mungu kuna faida. Kumpata Mungu kuna vitu Mungu anaachilia sio vya kawaida. Mungu anatuinua katika mahali ambapo hatukutakiwa kwenda kwa kila kibinadamu, maana tunakutana na nguvu za kila aina. Makazini tumelogwa sana. Makazini tumefanywa ile inavyotaka. Mimi nimekaa meza moja na kubwa wenzangu, wanazungumza habari ya kwamba mimi ni mtu 1 2 3. Wanatengeneza mashtaka ya uongo, tunakutana nao meza moja. Yanaanza huku chini tunaenda kule juu. Wanakulipotea kuna 1 2 3. Huyu bwana 1 2 3 kwenye idara yake. Kukufanya wewe huna maana, kukufanya wewe huwezi kazi. Lakini Mungu anayetujua anatuinua, anatufanya kuwa wa maana. Sasa hivi hakuna mtu anayesema kwamba huyu bwana kuna 1 2 3 kwenye nani. Hakuna. Niko ngazi ambayo huwezi kunifelisha. Niko ngazi ya maamuzi ambayo mimi ndo ninaamua. Sio ngazi ya kusema kwamba huu kikaenda kikarudi. Vile vimashtaka shtaka vya nini hakuna. Hata likitokea kilalamika wadogo huku chini watazungumza sasa, huyu ni bosi, hatuwezi kumsema mbele ya nani. Kwa Mungu anakuheshimisha. Kama kuongea mtaongea kwa siri huko mtamalizana, lakini sio mbele ya watoto wadogo. Mungu anatuheshimisha ni kwa sababu ya utumishi. Unapojikinai unakuwa mbele za Mungu, unaachana na mambo mengine, tunampata Mungu. Wana wa Mungu, kwenye mambo haya unapomtafuta Mungu katika kumwabudu Mungu, tumesema kwamba ni lazima ujizamishe. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha interest zingine. Katika kumwabudu Mungu, najua kabisa kuna kumuinua, kumtukuza, kufanya nini. Yaani ni lazima ukiri matendo yake makuu. Ni lazima useme sifa za Mungu katika maeneo hayo. Sifa za Mungu ambazo tunazitamka katika maeneo hayo katika kuabudu, anasema hivi ni kuonyesha heshima na namna kicho kuinama chini mbele ya kitu au anayeabudiwa na kusujudu. Sasa miungu mingine anaposujudiwa tunapata hasira, lakini Mungu wetu ndiye anatakiwa kuinama, kusujudu na kuendelea kutangaza ukuu na wema wake, ambao yeye tunapokuwa tunamuinua na kutukuza kwamba yeye ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye nguvu, hakuna jambo asiloweza, hakuna jambo asiloweza. Ni Mungu ambaye yeye anafelisha hata miungu mingine, Mungu ambaye anaweza akapiga hata miungu mingine. Maana alikuwepo hata yule dragon, walipomsimamisha karibu na sanduku la agano, wakakuta ile dragon imepasuka pasuka, imeachana mikono sijui na nini, limedondoka chini. Sasa huwezi kukaribisha kitu kile ambacho ni kinyonge, sio kitakatifu, kapeleka kwa kitakatifu, mtakatifu kwa Bwana. Tunapotumika, tunapomtafuta Mungu, tunasema kuabudu ni hatua ya kwanza, ni preparation for service. Ni hatua ya kwanza ya kujiandaa kwa ajili ya huduma. Huwezi ukafanya huduma bila kupata maelekezo ya Mungu. Hatua ya kwanza ni lazima usalende na upokee maelekezo ya Mungu. Na maelekezo ya Mungu yanahitaji moyo ulionyenyekea, mnyenyekevu. Ni lazima ushuke mbele za Mungu, uteremke, ushuke mbele za Mungu, utulie mbele za Mungu. Moyo uliokuwa umetulia. Yaani utakaa katika kutulia na kutumaini. Unasubiri ya kwamba Mungu atende nini. Fanya jambo ndani yangu. Mungu anahusika. Unapokuwa umetulia mbele za Mungu, kuna kitu Mungu anafanya. Lakini unapotulia mbele za Mungu, kuna nguvu Mungu anakujaza. Haikujaza nguvu, unafurika Roho Mtakatifu. Sasa sio kila wakati tu wewe ukijaa nguvu ya Mungu unafurahia na kuruka huko na kupamba mapambio, kesho tena umejazwa nguvu. Na kuna wakati utajikuta umelewa. Naomba unielewe ninachosema. Ukijazwa nguvu, ondoka, nenda katumike. Mafuta lazima uende ukatumike. Hakunaga kujaa alafu umekaa tu hivi kwa unasema najaa Roho Mtakatifu kila aina. Katumike. Kazi ya nguvu kujazwa, katumike. Sio umejaza mafuta kwenye gari alafu gari inakaa na mafuta tu pale. Hapana. Litaharibika mafuta ama mule litaharibika, kuna vitu vitakula kutu. Ni lazima vitoke vikatumike. Ndio maana nimefundisha somo la kuabudu, ili ujue kuabudu utakapokwenda mbele za Mungu, ukaabudu ukajaza nguvu za Roho Mtakatifu, ujue kabisa kwamba kuna kutoka. Kafanye huduma. Huduma, fanya huduma. Sio lazima hata kama huwa si hujafanya huduma ya injili, fanya huduma, utajua utakachofanya. Utaenda kwa watoto yatima, utaenda kubandika mikono huko kwa wagonjwa, utajua mwenyewe. Ila tumika.
Hakunaga nguvu ambayo mtu umeshiba ugali alafu wewe upo tu unaelea tu na ugali wako. Ukilala pale utaonaga, utaota mandoto ya ajabu sana. Au mwisho wa siku utakuta unacheua cheua vitu vya ajabu ajabu. Kumbe vile vitu nitakiwa kile chakula kifanye kazi, lazima ukitendee kazi, kikatumike ipasavyo. Kikitumika kikaisha, unaenda kujaza mafuta tena upya. Unapiga unajaza, ukishiba nenda kalime shambani. Shamba liko kwa watu huko. Mungu abariki sana. Yaani na maneno mengi, lakini niseme tu kwamba yaani Mungu yuko pamoja na wewe, usikate tamaa. Mungu yupo katikati yetu. Hatupo kwa sala hapa duniani, wala kuwepo mahali hapa kanisani haupo kwa sala. Mungu anatenda kazi, yupo kazini. Na ndio maana ile neno nimefundisha ulijue. Nafundisha kuabudu, naona yani hata nikitaka kwenda naona haitoshi, bora tu niseme tu kuna uweza Mungu. Ya kwamba ujue kuna total submission. Kujimimina, kuachilia mbele za Mungu. Ni lazima kujiachilia. Kuna njia nyingi za kupata uwepo wa Mungu. Zipo nyingi. Mimi sikusemi zaidi. Lakini nia, lakini ndani unaachilia mfuliko, mtiririko katika hali ya utulivu. Ni lazima uachilie nafasi ya Mungu. Unapomtafakari Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anaingiza ndani. Kuna maneno unayoyasemea ya kumstahilisha Mungu katika ibada au unapomwabudu Mungu. Unamstahilisha, unamfanya kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kuna mtiririko unaoingia. Baada hapo sio wewe tena. Kuna vitu vinatiririka sio vya kawaida. Na hivyo havina mazingira, mchungaji. Yaani ukiona watu mtu ametiririka, amefurika, yani ni kwamba wengi wanaangalia mazingira. Unaniona mimi nimevaa suti. Sasa na hii suti yangu labda nimevaa, inawezekana ni mara ya kwanza, sijui, mimi sielewi. Lakini ni kwamba yani kwa kuwa suti naipenda mno, nataka mimi nimpate Mungu. Naanza kuchagua mazingira, suti yangu itachafuka, itafanya nini? Sasa huwezi kumpata Mungu kwa staili hiyo. Kwa sababu kuna siku moja nilivaa suti nzuri. Nimeenda nyumbani, nina mke wangu kule. Kwa mara ya kwanza namtambulisha, niko kanisani. Sasa niko kanisani kule, wakati tunaabudu, nguvu ya Mungu ikafurika. Nikajaa uwepo. Uwepo sio wa kawaida. Ile suti ni nyeusi, haikutamanika, nilivurugika chini, niligalagala. Yaani huyo ni Mungu ambaye sasa wewe usio kusema, sasa watu watanionaje? Watanionaje hao watu? Mungu akianza kushughulika na miundombinu ambayo yuko ndani, anashughulika na miundombinu ile inaitwa ni operation. Operation ya kufumua fumua kabisa, kuvunjwa vunjwa kwenye ile kiburi ambacho unacho, kufanya wewe tayari uweze kutumika, kwamba wewe sasa ni chombo cha kuweza kutumika. Nililia siku ile, niligagaa, yani nguvu ilijaa sio kawaida, nilifurika, kamasi zilitoka. Yani hivi na hivi, hakuna cha namna yote kwamba wewe ni nani, hakuna cha umaarufu kwamba wewe ni nani. Yani wewe unajitia mbele za Mungu. Position yangu eneo la kazini halina mahusiano ninapokwenda kumwabudu Mungu. Hivyo vitu vinabaki huko. Lakini ninapomtaka Mungu ni lazima niingie katika viwango anavyovitaka Mungu. Nifurike mahali pale. Kulia na kububujika ni Roho Mtakatifu, wala siwezi kuzuia. Ninawaambia kanisa, tumtafute Mungu kwa bidii. Tutamwona Mungu katika uzuri wake. Tutamwona Mungu katika uhalisia wake. Tusirudi nyuma. Kanisa, naomba tusimame. Kwa kuwa alikuwa hanijui, alisema. Nikampigia simu, nikamsalimia. Nikasema, mzee, mimi nimefika Arusha. Na nilishampigia simu kabla, akisema, ulikuwa unaabudu wapi? Kwa mchungaji wako? Yaani sina kumbukumbu. Anyway, haina shida, wewe njoo tu. Yaani moyoni nikasema, hivi niende nisiende? Nikasema, mimi nitaenda. Nitaenda. Nilivyofika kweli kaniona, hakunikumbuka. Tukaondoka, kanipokea na gari yake, tukaenda mpaka kwenye mji wake pale, tuseme kota za ni ambazo wanakaa watumishi ambao walikuwa ni walimu wa chuo cha nani hicho cha Arusha Tech. Fika pale akanipokea, ni mgeni, hawanijui. Mimi naenda kikazi. Nisikize vizuri. Mule kwenye begi langu nimebeba uniform za kazini, maana kesho kuna kikao na inatakiwa nivae sare. Sasa hakunielewa, walikuwa hanijui. Nataka nielezee habari ya tafakari na mtu anapofika mahali na kumwabudu Mungu.
Nataka nielezee habari ya chanzo hicho kisa cha huyo mama cha kumpa kitu cha kushangaza kabisa. Wakati nimefika pale wakanipokea, karibu sana, tukaongeaongea habari ya mchungaji na huku Kunduchi. Basi baadaye nikasema kesho nitaenda kazini, kuna 1 2 3, tutakuwa na kikao hapo, kuna conference tutakuwa nayo asubuhi. Kwa tukawa tunaongea kama kawaida pale. Sasa wakati naongea nikasema hivi, samahani kwa kuwa natoka hapa sina sehemu nyingine ya kubadilishia nguo, nitaomba nibadilishie nguo hapa. Nikibadilisha nguo naomba gari yako initoe hapa kunipeleka pale, kwa maana ni mazingira tofauti. Huwezi ukavaa sare mtaani kule, watakao kuona watabaki wanakushangaa kwamba huyu ni nani au nini kimetokea kwa mtumishi yuko pale. Unaona, kwa unaweza ukazua taharuki. Nikamwambia kwa kuhifadhi ile nilikuwa naomba hifadhi, sio kwamba ni mbali, kama kwa mguu natembea tu haraka tu nafika pale, lakini sasa naenda kubadilishia wapi? Sehemu ya kubadilishia mimi ni mgeni, siwezi. Mzee nani mchungaji kotini akasema mzee wa kanisa, wala haina shida, wewe hapo ni karibu sana hapo, utatembea tu kwa mguu. Hakunielewa. Nikajaribu kumweleza hakunielewa. Nikaambia sawa. Asubuhi nikaandaa nikasema naomba pasi, wakanipa. Nikanyosha nguo, wakawa wanashangaa. Nyosha nguo zangu vizuri, nikavaa. Wakaniandalia chai. Nikakaa pale. Nimekaa pale, yule mama anaangalia mabega umjuu. Sasa akawa anajiuliza, alizamia, yani alizamia. Alikuwa hayupo katika ulimwengu wa kawaida. Naomba unielewe. Cha kwanza hicho tafakari. Tafakari, huyu mtumishi ameokoka, alafu anamtumikia Mungu, alafu yuko kwenye nafasi yake, anashangaa. Kwanza hakuona watumishi ambao kwenye nafasi hizo. Naona kama mimi nilikuwa wa kwanza kwake, lakini ni wengi, lakini kwake ilikuwa ni maajabu. Nimekaa pale na kunywa chai, anitazama usoni mwanzo mwisho. Yaani kama nikububujika ingeweza kububujika pale. Sijui uko nyuma nini kilichoendelea, sijui. Nikanywa chai, nikafanya nini. Baada hapo nikamwambia naomba unisindikize mchungaji. Akasema sasa nimeelewa. Nikamwambia mchungaji, nilikuwa nakwambia hivyo kwa sababu wewe, mimi siwezi kutoka na uniform hapa. Inabidi unipakie kwenye gari nisogee mpaka hapo. Akasema hapo nimekuelewa. Kwa hilo sawa. Kanipeleka hadi kwenye conference. Yule mama nilivyorudi baadaye alinieleza jinsi alivyoshangaa na kuona ajabu. Ile sura ya kwanza sasa ya mapokezi ilibadilika. Ikawa ni sura tofauti, kulikuwa na uchangamfu sio wa kawaida. Tuliongea mambo ya Mungu, tukaongea mambo mengi, wakaniuliza mambo ya kazini, tukawa tunaongea, tukawa ni marafiki wakubwa sana. Yule mama akawa karibu zaidi zaidi, alipenda kunipeleza mambo mengi. Sasa ndio akanipa ushuhuda mmoja, akasema alienda mahali kuna baa zilikuwa tatu. Alipofika kule alitumia mamlaka kwamba hii baa naifunga, kaifunga, na kama hamtaki kumheshimu Mungu basi Mungu atashughulika na wamiliki wa baa. Katamka baa kwanza, baa pili, baa tatu. Akiwaita kwenye mkutano wa Injili wale walevi nani, watu ambao nani, watu wanabeza tu, wana nani tu, wanadharau tu walevi, wanatukana, wafanya nini. Yule mama alivyofunga zile kazi za uharibifu zile kwa imani, baada ya muda aliondoka mmoja, wamiliki wa baa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka watatu wote waliisha. Zile baa zilikufa, watu walikuwa wanaogopa sana, waliogopa, walitetemeka sana. Kipindi walipokuja wengine kuja kufungua zile baa, cha kwanza akija mtumishi wa Mungu pale ni kwamba ni lazima wabebe viti vile vya baa wapeleke kwenye eneo lile, kwamba hivi viti vitumike watu kukalia kama vitoshi. Na kipindi hicho baa hakuna nini kitakachoendelea. Walikuwa wanaogopa kwa sababu ya ile historia. Bwana Yesu asifiwe. Katika dhabihu ya sifa kuna eneo Mungu anatuheshimisha. Kuna eneo Mungu anajidhihirisha kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Ni kwa sababu ya kukiri, ni kwa sababu ya kuungama, yani kuliungama jina la Yesu mwenyewe, Yesu Kristo, ya kwamba wewe ni Mungu, wewe unaweza. Katika eneo hilo basi utaona kabisa Mungu anaanza kutenda kazi kwa namna ya tofauti sana. Kila jambo lina msingi wake. Hakuna jambo linaanza anza hivi hivi, hakuna. Kuna kitu imani, kuna kitu unapozungumza imani kimewekezwa ndani ya mtu. Kikiwekezwa ndani ya mtu ndicho kinachotamkwa na kukiri. Kama ndani umewekeza vitu vingine ambavyo tofauti na imani ya Kristo, Ukawekeza vitu vya ajabu ajabu, huo moyo wako unakuwa umejaa mashaka, umejaa hofu. Yaani kila jambo likija unaogopa, unatetemeka, una panic. Mtu anakuja kuambia shida fulani, unajua kwamba kuna tatizo kubwa sana, kumbe hamna. Hata changamoto zinatokea miongoni mwa watumishi wa Mungu. Unakuta mshirika anakuja, unajua ana shida, kumbe mshirika amekuja kubariki, au mshirika amekuja labda ana jambo fulani ambalo ni zuri anakushirikisha. Siku moja mchungaji wangu Luwago nikaja nasema, baba, nimekuja na shida. Sasa shida gani? Ametaharuki. Nikasema hamna shida mchungaji, ya kawaida tu. Basi baada nikamwambia mchungaji, mimi nimekuja kutia moyo. Songa mbele na utumishi. Mungu ndo anayejua kazi yako. Kazi yako inapata ijara. Simama imara. Alibaki anashangaa mchungaji, anapumua sasa kwamba sasa hapa kumbe ni shwari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika eneo hili dhabihu ya sifa ndio inayoimarisha mtu katika utumishi. Bila kujikinai mbele za Mungu, bila kuikataa nafsi yako, yani kuua nafsi, bila kuiua nafsi yako, ukakatale mambo ambayo yanaonekana na faida kwako. Yani usitangulize faida kwako. Tanguliza faida ya Mungu mbele, ya kwamba ninajikana nafsi yangu. Unajikataa uzuri wako kwamba hii mimi nina faida, kwa faida yangu mwili wangu nataka kurelax, nataka kunufaika, kufaidika. Nimetanguliza, yani zile tunasema interest za kwangu ndio ziko mbele. Nimetanguliza interest za Mungu zikawa mbele. Kitendo kile cha kufanya vile, kuna kitu kinafanyika sio cha kawaida. Sio jambo rahisi nafsi kuitanguliza kwamba hii nafsi sasa mimi naikataa kwa mambo ambayo yana faida, kwa mambo ya mwili na kwa mambo ambayo nafsi yangu inapenda. Sasa unainyima nafsi kwamba hiki kitu hakuna, hiki kitu ni kwa ajili ya Mungu. Sio jambo dogo. Hii ndio inayobadilisha kutoka kwenye hali ambayo ya unyonge ambayo mtu anakuwa nayo, anatoka mtu anasimama, Mungu anamuinua. Sio jambo ambalo linakuja kirahisi hivi hivi. Kuna maeneo ni lazima ujikatae kwa akili za kibinadamu na ufahamu wa kibinadamu. Yale ambayo yanapendeza katika familia ni kwamba ni lazima kuna mahali lazima familia ibaki nyuma. Wewe usonge na mbele, usonge mbele na Mungu. Sio kwamba tunaikataa familia au tunaitupa familia, hapana. Kuna interest za Mungu kwanza, alafu zinakuja, kwa sababu unapofanya hizi interest za Mungu, Mungu anashughulika na interest za familia. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sio swala ambalo lipo kinadharia, lipo kwa namna kabisa ya kiimani kabisa kwamba Mungu huwa anatenda. Umetanguliza mambo ya kwako, ya Mungu yako nyuma. Hata upige kelele, utaomba na kuomba, utausugua na kusugua. Mungu anaangalia kwamba umekaza kunipenda. Ndicho anachoangalia, umekaza kunipenda. Na kupenda, tunampenda Mungu na mali zetu. Tunampenda Mungu na vile ambavyo tayari muda wetu tunaotoa kwa ajili ya Mungu. Kumpenda Mungu sio jambo ambalo ni rahisi kwa akili tu ya kutamka kinadharia. Tunatoa muda wetu kwa ajili ya Mungu. Tunaacha mambo ambayo ni ya faida. Kuna wakati ndugu zetu au marafiki zetu wanatutafuta hatupati. Simu zinapigwa hakuoni. Yaani wanashangaa wewe tukikutafuta upokee simu. Niko kwenye utumishi kama ndio hivi. Yaani simu za watu sijapokea, hata mke wangu muda wenyewe hautoshi wa kuongea. Nimeongea naye kwa bahati jana. Asubuhi tumeamka saa 11, sio saa 10 huko. Tuko busy toka asubuhi. Hatujatulia. Ni kwa sababu ya kumpenda Mungu. Ni kwa sababu ya kukaza kumpenda Mungu. Tunapomwabudu Mungu, cha kwanza ni lazima ujikane mwenyewe. Unapojikana mwenyewe, Yesu anasema hivi, mtu akitaka kunifuata ni kwanza lazima ajikane mwenyewe, au bebe msalaba wake mwenyewe, kisha anifuate. Hakunaga mambo ya usanii kwamba tunakwenda tu tunakwenda kama bendera fata upepo. Ni lazima kuna mahali, lazima tutafakari, ni lazima tujue kwamba tunakokwenda ni wapi. Lazima tujue, tuulize maswali, tupate uhakika. Ukipata uhakika ndio unafuata. Wale wenzetu akisikia watu wanapita huko nao wanafuata, nao wanapiga yani vibendera, wanaungana watu ambao hawajulikani. Mwisho wa siku kumbe hawajui tatizo limeanzia wapi na inaishia wapi. Kuna bwana mmoja anasema hivi, jamaa walipata tatizo. Walivyopata tatizo, mtu alifariki katikati yao. Wafanyeje namna kusafirisha hawezi. Hawana hela. Wakatengeneza wakafanya namna yote. Wakabeba ule mwili. Ule mwili unabebwa na watu wengi, sio mmoja. Sasa kawaida ya kibinadamu, yani kwa jamii ya Kiafrika, huwa tukiona msiba kila mmoja na Lazima ungane, ashiriki pale, apeleke mpaka hapa, na mwingine anapokea na apeleka hapa. Naomba unielewe vizuri. Wale watu walikuwa ni watu wachache, tufanyeje sisi hapa? Wakabeba ule mwili. Ule mwili wakati wanakwenda msiba, jamani msiba, tunaenda kuzika. Wanaenda kuzika, kaburi hamna, eti wanaenda mazishini. Na kwenye mazishi ni watu wanakuwa fanya nini? Watu ni lazima wasaidie, tuzike na sisi tushiriki, tumzike mwenzetu. Kumbe watu aende kuzika wale jamaa. Wale wanataka watoe mzigo kwa watu wengine ili wao wasepe waondoke. Naomba unielewe ninachosema hiki. Sasa katika kutembea watu wamebeba, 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 wao wakawa wanatonyana taratibu, bwana tunaishia sasa, tunaondoka. Waachie wenyewe jamaa watabeba zigo lao wataenda nalo huko. Jamaa wakaongozana, wakatembea, wakaenda, wakaenda. Mwisho wa siku anauliza, jamani, hivi nani wanahusika na msiba? Tunaenda, walifika kuulizana, tunazika wapi? Wanauliza, wewe hujui wanapozika? Mimi sijui. Wewe, mimi sijui. Wenye msiba ni nani? Wewe sijui. Hakuna mtu alikasema, kwani wenye msiba hawa ni nani? Hamna. Wakafika mahali hawana ujanja wote, maana sasa ni watu wengi. Sasa jamani, sasa mzigo umetua hapa, hatuna namna. Tukachimbe kaburi tuzike. Ile kundi la watu wengi likaenda likachimba kaburi kazika, na hakujua watu waliobeba ule msiba. Bwana Yesu asifiwe. Ninachomaanisha ni hiki, katika dunia hii kuna mikumbo ambao wewe ukienda tu na wewe unaungana naye, umo miongoni kwenye jamii, uko kwenye jamii hii na wewe uko, uko huku na wewe uko, uko huko na huko, utakavyodondokea pua ndio utakapojua kwamba kuna haja ya kukaa na kutafakari kumjua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo lina maana yake. Tumekaza kumpenda Mungu. Tunahitaji kumtafuta Mungu kwa bidii. Cha kwanza katika kumtafuta Mungu ni lazima usalende. Ni lazima ujisalimishe nafsi kwamba Bwana, nimekubali wewe ni Mungu na ni kweli hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunasema kwamba ngoja nielezee vizuri katika kuabudu. Nikwambie tu kwamba baada ya kuelezea dhabihu ya sifa, dhabihu ya sifa ndio inayotusaidia. Nisikize vizuri. Dhabihu ya sifa inatusaidia sisi kuvunja vifungo vya aina mbalimbali. Huwezi kuvunja vifungo bila imani na bila kujikataa. Kwa unapokuwa umejitoa kufa na kupona, mazingira yote unayokumbana nayo anasema yani liwalo na liwe. Katika eneo hili la kujikana nafsi na kuruhusu ile interest za Mungu zisonge mbele, wale mitume wale mwisho wao walifia imani, waliweka msingi, msingi kwa watakatifu. Sio kwamba Mungu alipenda kuwatesa, waliweka msingi ili sisi tutakaoipokea imani, yani mwisho, zama za mwisho hizi, tuweze kusimama katika imani, kwa maana kwamba wapo mashujaa walioishindania imani, walitengeneza msingi. Kufa kwao sio kufa kwa kazi ya Mungu. Kufa kwao ni kuweka msingi wa kazi ya Mungu kwa ajili ya kizazi kinachokuja au vizazi vinavyokuja, ambavyo sisi hapa hatujafikia mateso waliofikia wale jamaa mitume. Waliteswa, walikufa taratibu, walikatwa misumeno, waliuliwa, lakini waliendelea kulikiri jina la Mungu. Kiri jina la Mungu. Lakini tunapoona upande mwingine, tunaona watu walichapwa bakola hadharani, wakatupwa gerezani. Paulo na Barnaba. Yaani kutupwa gerezani, mtu mwingine anasema Bwana, kama ndio hivyo mimi sikutumikii kwa sababu umeniacha mimi nimeaibika. Sisi hatujaja kutafuta heshima katika utumishi huu. Tumekuja kumtafuta Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa kama mtu amekuja kutafuta heshima katika eneo hili la utumishi, huyo ni bora arudi nyuma, akajipange au akaangalia interest anazozitaka. Tuko mahali hapa kwa ajili ya makusudi au mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kile ambacho Mungu ametutuma. Kwa hatua ya kwanza, unapokwenda labda kumwabudu Mungu, unakutengenezea mazingira kwanza ya kujisalimisha kwa Mungu na kuipiga chini miungu mingine na kukataa interest zingine ambazo unazitaka, kutoa muda kwa ajili ya Mungu. Tendo la kuabudu lina intact. Sio swala ambalo tu ni kwamba unaamua tu nafsi yako unavyotaka. Hatuwezi kugeuka kurudi nyuma. Ni lazima tusonge mbele katika majeshi. Ni kwamba ni lazima usonge mbele, hamna kurudi nyuma. Kurudi nyuma unapigwa risasi.
Kwa sababu naonekana msaliti. Na ukirudi nyuma kwenye kazi ya Mungu na umezijua siri za Mungu, unatafuta balaa. Ni balaa kubwa. Kwa ndio maana tumejitoa. Tumejitoa kufanya kazi ya Mungu. Liwalo na liwe. Hatuna mchezo wala hatuna usanii kwenye kazi ya Mungu. Tunapozungumza, tunaposema habari ya mambo mengine ya kwamba tumesimama kumfuata Mwokozi, ni kweli tusimame kumfuata Mwokozi. Tusiwe ni watu wa kudandia dandia tu huko huku mara huko huku, mara jamii, yani mara hivi, mara hivi, kila sehemu huko kwamba wewe ni mtu wa social. Social, social nini? Unataka kuwa social kila mahali. Kwa mambo ya Mungu, mambo ya social ni tofauti kabisa. Utavamia miamba mingine ya ajabu huko unaotaka kuyafanya. Hila za shetani ziko hivi. Shetani kila mahali unapotaka kucheza ameshaweka kamtego kake pale. Yaani kuna maeneo kila mahali unakuta watu hawako busy na Mungu, wako busy na vikoba. Nisikilize vizuri, sio vibaya vikoba, lakini kama unakuibia muda wa Mungu naye Mungu ameweka agano kwako, kuna mambo yatimiliki, hayatimii kwa ajili ya utumishi ambao Mungu anataka ameweka ndani yako. Kuna muda utakuwa unaupoteza na kuna hasara kubwa utakuja kuipata. Ndio maana sisi tunafanya hii kazi. Tunamjua yeye aliyetuchagua, tunamjua yeye aliyetuita katika utumishi huu. Kuna wakati interest za familia tunaziacha. Familia zinataka tuwapeleke bichi, tuwapeleke kwenye starehe, kwa sababu sio kwamba hela nakosa, hela ninayo, lakini utumishi uliotubana huu unabaki unaangalia, tunasema mke wangu, acha niyafanye mapenzi ya Mungu. Tukipata muda tutaenda. Wakati mwingine Mungu ndo anakubana upate hata muda kabisa. Mwaka mzima hujanipeleka out. Mwaka mzima mimi hatujatoka kwenda mahali. Naambia tumshukuru Mungu, tupata nafasi tutaenda. Siku unapotamani umpeleke ndo siku huna hela. Siku ambayo umepata hela ndo umebana kwenye utumishi. Kwa yani hayo mambo interest zako ni lazima zinapotea wakati mwingine. Sio kwamba tunakandamiza familia zetu au taki zistarehe. Mtoto anasema baba, lini utanipeleka kule kuogelea? Lini? Yuko nyumbani huko. Ngambia kana mamako huko. Acha sisi tumtumikie Mungu. Ha, mambo haya huwezi ukatufanya wewe tukafika mahali tunakaa tunachanganyikiwa kwa akili ya mtoto tu. Mtoto akilia kwa mama, mama mane anachanganyikiwa kweli, mtoto huyu hujampeleka muda mrefu. Naambia wewe mpeleke mama yake, si una muda? Acha sisi tufanye yale anao Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kujikinai, kujikataa kwenye mambo ambayo ni ya kwako, ambayo unaona kabisa ana faida, yaweke nyuma, umpate Mungu. Kumpata Mungu kuna faida. Kumpata Mungu kuna vitu Mungu anaachilia sio vya kawaida. Mungu anatuinua katika mahali ambapo hatukutakiwa kwenda kwa kila kibinadamu, maana tunakutana na nguvu za kila aina. Makazini tumelogwa sana. Makazini tumefanywa ile inavyotaka. Mimi nimekaa meza moja na kubwa wenzangu, wanazungumza habari ya kwamba mimi ni mtu 1 2 3. Wanatengeneza mashtaka ya uongo, tunakutana nao meza moja. Yanaanza huku chini tunaenda kule juu. Wanakulipotea kuna 1 2 3. Huyu bwana 1 2 3 kwenye idara yake. Kukufanya wewe huna maana, kukufanya wewe huwezi kazi. Lakini Mungu anayetujua anatuinua, anatufanya kuwa wa maana. Sasa hivi hakuna mtu anayesema kwamba huyu bwana kuna 1 2 3 kwenye nani idara. Hakuna. Niko ngazi ambayo huwezi kunifelisha. Niko ngazi ya maamuzi ambayo mimi ndo ninaamua. Sio ngazi ya kusema kwamba huu kikaenda kikarudi. Vile vimashtaka shtaka vya nini hakuna. Hata likitokea kilalamika wadogo huku chini watazungumza sasa, huyu ni bosi, hatuwezi kumsema mbele ya nani. Kwa Mungu anakuheshimisha. Kama kuongea mtaongea kwa siri huko mtamalizana, lakini sio mbele ya watoto wadogo. Mungu anatuheshimisha ni kwa sababu ya utumishi. Unapojikinai unakuwa mbele za Mungu, unaachana na mambo mengine, tunampata Mungu. Wana wa Mungu, kwenye mambo haya unapomtafuta Mungu katika kumwabudu Mungu, tumesema kwamba ni lazima ujizamishe. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha interest zingine. Katika kumwabudu Mungu, najua kabisa kuna kumuinua, kumtukuza, kufanya nini. Yaani ni lazima ukiri matendo yake makuu. Ni lazima useme sifa za Mungu katika maeneo hayo. Sifa za Mungu ambazo tunazitamka katika maeneo hayo katika kuabudu, anasema hivi ni kuonyesha heshima na namna kichwa kuinama chini mbele ya kitu au anayeabudiwa na kusujudu. Sasa miungu mingine anaposujudiwa tunapata hasira, lakini Mungu wetu ndiye anatakiwa kuinama, kusujudu na kuendelea kutangaza ukuu na wema wake Ambayo yeye tunapokuwa tunamuinua na kutukuza kwamba yeye ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye nguvu, hakuna jambo asiloweza, hakuna jambo asiloweza. Ni Mungu ambaye yeye anafelisha hata miungu mingine, ni Mungu ambaye anaweza akapiga hata miungu mingine. Maana alikuwepo hata yule dragon, walipomsimamisha karibu na sanduku la agano, wakakuta ile dragon imepasuka pasuka, imeachana mikono sijui na nini, limedondoka chini. Sasa huwezi kukaribisha kitu kile ambacho ni kinyonge, sio kitakatifu, kapeleka kwa kitakatifu, mtakatifu kwa Bwana. Tunapotumika, tunapomtafuta Mungu, tunasema kuabudu ni hatua ya kwanza, ni preparation for service. Ni hatua ya kwanza ya kujiandaa kwa ajili ya huduma. Huwezi ukafanya huduma bila kupata maelekezo ya Mungu. Hatua ya kwanza ni lazima usalende na upokee maelekezo ya Mungu. Na maelekezo ya Mungu yanahitaji moyo ulionyenyekea, mnyenyekevu. Ni lazima ushuke mbele za Mungu, uteremke, ushuke mbele za Mungu, utulie mbele za Mungu, moyo uliokuwa umetulia. Yaani utakaa katika kutulia na kutumaini, unasubiri ya kwamba Mungu atende nini, fanya jambo ndani yangu, Mungu anahusika. Unapokuwa umetulia mbele za Mungu, kuna kitu Mungu anafanya. Lakini unapotulia mbele za Mungu, kuna nguvu Mungu anakujaza. Haikujaza nguvu, unafurika Roho Mtakatifu. Sasa sio kila wakati tu wewe ukijaa nguvu ya Mungu unafurahia na kuruka huko na kupamba mapambio, kesho tena umejazwa nguvu na kuna wakati utajikuta umelewa. Naomba unielewe ninachosema. Ukijazwa nguvu, ondoka, nenda katumike. Mafuta lazima uende ukatumike. Hakunaga kujaa alafu umekaa tu hivi kwa unasema najaa Roho Mtakatifu kila ina. Katumike. Kazi ya nguvu kujazwa, katumike. Sio umejaza mafuta kwenye gari alafu gari inakaa na mafuta tu pale. Hapana. Litaharibika, mafuta ama mule litaharibika, kuna vitu vitakula kutu. Ni lazima vitoke vikatumike. Ndio maana nimefundisha somo la kuabudu ili ujue kuabudu utakapokwenda mbele za Mungu, ukaabudu ukajaza nguvu za Roho Mtakatifu, ujue kabisa kwamba kuna kutoka. Kafanye huduma. Huduma, fanya huduma. Sio lazima hata kama huwa si hujafanya huduma ya injili, fanya huduma, utajua utakachofanya. Utaenda kwa watoto yatima, utaenda kubandika mikono huko kwa wagonjwa, utajua mwenyewe. Ila tumika. Hakunaga nguvu ambayo mtu umeshiba ugali, alafu wewe upo tu unaelea tu na ugali wako. Ukilala pale utaonaga, utaota mandoto ya ajabu sana. Au mwisho wa siku utakuta unacheua cheua vitu vya ajabu ajabu. Kumbe vile vitu ndatakiwa kile chakula kifanye kazi, lazima ukitendee kazi, kikatumike ipasavyo. Kikitumika kikaisha, unaenda kujaza mafuta tena upya. Unapiga, unajaza, ukishiba nenda kalime shambani. Shamba liko kwa watu huko. Mungu abariki sana. Yaani na maneno mengi, lakini niseme tu kwamba yaani Mungu yuko pamoja na wewe, usikate tamaa. Mungu yupo katikati yetu. Hatupo kwa sala hapa duniani, wala kuwepo mahali hapa kanisani haupo kwa sala. Mungu anatenda kazi, yupo kazini. Na ndio maana ile neno nimefundisha ulijue. Nafundisha kuabudu, naona yani hata nikitaka kwenda naona haitoshi, bora tu niseme tu kuna uwezo wa Mungu. Ya kwamba ujue kuna total submission. Kujimimina, kuachilia mbele za Mungu. Ni lazima kujiachilia. Kuna njia nyingi za kupata uwepo wa Mungu. Zipo nyingi. Mimi sikusemi zaidi. Lakini nia, lakini ndani unaachilia mfuliko, mtiririko katika hali ya utulivu. Ni lazima uachilie nafasi ya Mungu. Unapomtafakari Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anaingiza ndani. Kuna maneno unayoyasemea ya kumstahilisha Mungu katika ibada au unapomwabudu Mungu. Unamstahilisha, unamfanya kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kuna mtiririko unaoingia. Baada hapo sio wewe tena. Kuna vitu vinatiririka sio vya kawaida. Na hivyo havina mazingira, mchungaji. Yaani ukiona mtu ametiririka, amefurika, yani ni kwamba wengi wanaangalia mazingira. Unaniona mimi nimevaa suti. Sasa na hii suti yangu labda nimevaa, inawezekana ni mara ya kwanza, sijui, mimi sielewi. Lakini ni kwamba yani kwa kuwa suti naipenda mno, nataka mimi nimpate Mungu. Naanza kuchagua mazingira, suti yangu itachafuka, itafanya nini? Sasa huwezi kumpata Mungu kwa staili hiyo. Kwa sababu kuna siku moja nilivaa suti nzuri. Nimeenda nyumbani, nina mke wangu kule. Kwa mara ya kwanza namtambulisha, niko kanisani. Sasa niko kanisani kule, wakati tunaabudu, nguvu ya Mungu ikafurika. Nikajaa uwepo. Uwepo sio wa kawaida. Ile suti ni nyeusi, haikutamanika, nilivurugika chini, niligaragara.
Yaani huyo ni Mungu ambaye sasa wewe usio kusema, sasa watu watanionaje? Watanionaje hao watu? Mungu akianza kushughulika na miundombinu ambayo yuko ndani, anashughulika na miundombinu ile inaitwa ni operation. Operation ya kufumua fumua kabisa, kuvunjwa vunjwa kwenye ile kiburi ambacho unacho, kufanya wewe tayari uweze kutumika, kwamba wewe sasa ni chombo cha kuweza kutumika. Nililia siku ile, niligagaa, yani nguvu ilijaa sio kawaida, nilifurika, kamasi zilitoka, yani hivi na hivi, hakuna cha namna yote kwamba wewe ni nani, hakuna cha umaarufu kwamba wewe ni nani. Yani wewe unajitia mbele za Mungu. Position yangu eneo la kazini halina mahusiano ninapokwenda kumwabudu Mungu. Hivyo vitu vinabaki huko. Lakini ninapomtaka Mungu ni lazima niingie katika viwango anavyovitaka Mungu. Nifurike mahali pale. Kulia na kububujika ni Roho Mtakatifu, wala siwezi kuzuia. Ninawaambia kanisa, tumtafute Mungu kwa bidii. Tutamwona Mungu katika uzuri wake. Tutamwona Mungu katika uhalisia wake. Tusirudi nyuma. Kanisa, naomba tusimame.